Swali. Tutaanza na Kiingereza au Kiswahili, sielewi ni gani, lakini kuna msemo unasema like father like son, si ndio? Ndio hiyo ndio swali yetu ya leo. Kama baba alivyo, simu nijibu tu ili na mimi nipate nguvu ya kuwauliza swali. Au mumeshasikia hiyo msemo? Hebu nione ni wangapi wameshasikia hiyo msemo? Ni wangapi? Oh, kumbe mmeshasikia. Sasa swali liko hapo. Biblia husema, sasa wewe ndio utajiuliza kama ni ya Biblia au si ya Biblia. Lakini swali, Biblia husema kama baba alivyo, hiyo ni A. Biblia husema A, kama baba alivyo ndivyo mwana au mtoto wake alivyo, like father like son. B, Biblia husema kama mama alivyo ndivyo msichana wake alivyo, like mother like daughter. C, hiyo sio msemo wa Biblia, ni msemo wa watu tu. Tuko pamoja? A, Biblia husema kama baba alivyo ndivyo mwana alivyo, like father like son. B, Biblia husema kama mama alivyo ndivyo msichana wake alivyo, like mother like daughter. C, huo sio msemo wa Biblia, ni msemo tu wa watu walibuni. Right? Ni wangapi wanasema answer ya hiyo swali ya leo ni A, kama baba alivyo ndivyo mwana alivyo? Mkono, mkono, mkono. Okay, kundi kubwa tu. Ni wangapi wanasema ni kama mama alivyo ndivyo na msichana wake alivyo? Mkono juu. Ehe, wachache kuliko wa kwanza. Wale wanasema huo ni msemo wa watu tu, ule msemo wa mtaa, alafu inakaa kama ni ya Biblia. Wale, ehe, pia leo hakuna jibu ambayo ni mjane. Leo kuna watu wamening'inia kwa jibu fulani. Na kama ilivyo mila na desturi ya Darnet Event, hutauliza swali ukose kutupatia fungu. Sote tufungue kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 16, fungu lake ni la 44. Ezekiel 16 verse 44. Ezekieli 16 fungu la 44 inasema, tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Amen. Kwa hivyo kama mama alivyo ndivyo na binti wake alivyo. Hiyo Waadventista mnafaa kujua, kwa sababu mngejua, kwa sababu somo la siku ya leo ni hiyo, na ni kitabu cha Ufunuo 17. Akisoma kuhusu yule mama kahaba, anasema ya kwamba ni mama wa kina nani? Aha, basi aliye na roho ndiye amewezeshwa kutafsiri hapo. Lakini kuna wacha niulize swali lingine juu ya hiyo hii, maana hii na haikuwa kwa au niwaulize siku nyingine, niwache kuwasumbua. Kitabu ni cha Ufunuo, Ufunuo 17, Ufunuo 17. Leo kuna mambo mengi tu, kwa hivyo sitaki kupoteza muda. Kitabu ni cha Ufunuo 17, anaanza kusema ya kwamba akaja mmoja wa wale malaika saba. Sikia, wale malaika saba mnawakumbuka? Mnakumbuka wale malaika saba ambao tuliona siku ya jana, na hao ni wale ambao walikuwa na mapigo saba, wale ambao walikuwa na mapigo saba wanakuja kumimina vitasa vyao juu ya nchi. Na tukaona malaika wa kwanza alimimina kitasa chake juu ya watu na wakawa na majipu, na wa pili na watatu wakamimina juu ya maji, yote yakawa damu. Malaika wa nne akamimina juu ya jua, jua likaunguza watu, choma watu na maunguzo makali sana. Na wa sita akaingia katika Babeli au yule mnyama akamwaga kwa kiti chake cha enzi, na kukawa na uchungu na giza, na wakapewa giza. Na tukaona alipewa giza kwa sababu amechanganyisha watu na amewaweka katika azama za giza mbaya, kwa hivyo amepewa hiyo hiyo giza. Watu waliabudu jua, jua imepewa ruhusa kuwaunguza, kuwachoma. Sasa hiyo ilikuwa ni ya sita. Ya saba alipomwaga kitasa chake kwa anga, kukatokea mvua ambao hakuna maji. Kuna maji lakini ni mawe yalianguka, mawe mazito. Uzito wa jiwe moja ni talanta, na talanta moja uzito wake ni sawa Na pounds 100 to 120 pounds. Pound, kilo moja iko na pound 2.2. 1 kilo has 2.2 pounds. So you can see the lot of weight. Sasa huo uzito tukaona utaangukia watu, kuvunja vunja watu, italima. Wacha nikwambie, kabla ya Yesu kurudi duniani, utakuwa unajua kama unaenda au hauendi. Utakuwa unajua kama unaenda mbinguni. Ukiona umelimwa na mapigo, ujue wewe ni candidate ya jehanamu. Sababu tuliona hayo mapigo hayataangukia watu wa Mungu. Kuna wimbo ulikuwa unaimbwa wakati pale nyuma kidogo, unasikia watu wakiimba wimbo wakifika mahali, alafu anasema ya kwamba nami nitamuuliza swali, Yesu, mbona sikusikia jina langu? Naye Yesu atajibu na kusema, ngoja niangalie katika vitabu vingine. Aangalie, aangalie, asema, lo, wewe ulikuwa mwenye dhambi sana, enda motoni. Hiyo ni kuchezea Yesu. Yaani Yesu hakumbuki, yaani hakumbuki kama aliandikanga wewe au hajui. Unamuuliza niko, wanakwambia ngoja kidogo niangalie Yesu. Na yeye anasema amekuandika kwa kiganja cha mkono Yesu. Alafu unamwambia nimekosa mbinguni aje? Hebu angalia vizuri Yesu. Ati Yesu aseme, oh, ngoja ngoja, we Gabrieli, hebu leta ile kitabu ya hiyo ni gani? Hapana, leta ile ya watu wa miaka gani? Hebu lete. Yesu aangalie. Ulisema jina ni nani baba? Ulisema jina yako ni gani? Yesu. Yaani Yesu hajui ile kazi, hajui ni nani anaenda ni nani haendi. Hiyo ni mawazo yako. Na hiyo wimbo hata usiimbe, usijaribu hata kuwa nitauliza Yesu. Hata wengine wanasema nikikosa mbinguni nitauliza Yesu kwa nini sikwenda. Wacha nikusaidie. Wacha nikusaidie. Kabla Yesu hajakuja utajua we kama unaenda au hauendi. Utajua. Alafu unasikia watu wengine wanaitangwa Wakikuyu, sijui ni wa dunia gani, lakini kuna watu nilisikia wanaitwa Wakikuyu. Wakikuyu wako na wimbo wanaimba inasema ya kwamba akongania arĩa mamwĩhokete, akongania kongania no ti kũhakũra hakũra nĩ kongania kongania. Ati Yesu akija ni kuokota, ataokota watu, aende kwa Seventh Day aokote watu chache, aende kwa Lakolo achukue wale wa Pentecostal, achukue wale wa, aende kwa Catholic achukue, aende kila mahali. Yesu anaokota tu. Ni kama Yesu anatafuta representative wa kwenda kwa mkutano mbinguni. Ati kila mahali aokote, aende kwa Wakorino aokote, aokote, aende kwa Weusi wachache, aende kwa Wahindi, aende kwa Wazungu. Nani? Yesu hana kazi ingine ni ya kuja kuokota okota, hajui. Yaani Yesu, you think he is so disorganized. Neno linasema majina yanaandikwa saa hii. Saa hii ndio majina inaandikwa. Na Yesu hakuji kuchukua jina, ni wewe upeane. Hakuulizi, ni wewe upeane. Mwambie Yesu, chukua jina yangu. Hakuulizi umekubali, ye anaandika. Kwa hivyo ako na record na ako na vitabu na ni zaidi ya kimoja. Kuna ya kumbukumbu, kama atasahau, kuna ile aliandika kumbukumbu, na kuna ile ya uzima wa milele ameandika. Wakati kutakapopitishwa sheria zile mnasikia tunasema hapa za siku ya kuabudu, mambo mengine, kabla ya mlango wa rehema kufungwa, hata wewe utakuwa umejisikia. Hata ukifanya mtihani shuleni unajisikianga hiyo nimeanguka. Na kweli unaanguka. Maana hata wewe vile ulijibu, unaona ulijibu kijinga, unaona hapo hai. Mwalimu vile aliuliza niliona na, nilikuwa na vitu zangu. Yesu kabla hajatoka mbinguni anajua anakuja kuchukua nani. Anasema ninakuja kuchukua kanisa langu. Na mapigo yale yatakuwa yametutenganisha, wale wanaenda na wale hawaendi. Utajua, you will know. Sasa mmoja wa hao malaika saba, mmoja wa hao malaika saba akaja na akaja kwa Yohana akasema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo ya uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zabarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu sana, au ajabu kuu. Na yule malaika akaniambia, kwa nini kustaajabu? Nitakwambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuaye, mwenye vile vichwa saba na pembe 10. Yule mnyama uliyemuona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Na hao wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamuonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako na hayuko, naye atakuwako. Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo, navyo ni wafalme saba. Watano wamekwisha kuanguka, na mmoja yupo, na mwingine hajaja bado, naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache. Na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko ndiye wa nane, naye ni mmoja wa wale saba, naye aenenda kwenye uharibifu. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Hawa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Hawa watafanya vita na mwanakondoo, na mwanakondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Na hao walio pamoja naye ndio walioitwa hapo aketipo yule na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona yale maji uliyoona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Na zile pembe 10 ulizoziona na huyo mnyama, hao watamchukia yule kahaba, nao watamfanya kuwa mkiwa na uchi, watamla nyama yake, watamteketeza kabisa kwa moto. Maana Mungu ametia moyoni mwao kufanya shauri lake na kufanya shauri moja, na kumpa yule mnyama ufalme wao, hata maneno ya Mungu yatimizwe. Na yule mwanamke uliyemuona ni mji mkuu, ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Huo ni Ufunuo 17. Na tumesikia jina la huyu mama ni Babeli. Sasa Biblia inazungumzia kuhusu huyu Babeli, na ndio umesikia hayo mafungu tumeyasoma, mafungu 21 yakimzungumzia huyu mama, huyu mwanamke aliyeonekana akiwa juu ya mnyama, amekanyanga pia juu ya maji. Mnyama ako na vichwa 7 na ako na pembe 10. Sasa tulipokuwa tunaangalia katika neno la Mungu na katika majuma haya, tulikuja kugundua ya kwamba Biblia Ni hadithi ya miji miwili, mji wa Babuloni na mji wa Yerusalemu. Na wote hiyo miji yote inaanza safari katika kitabu cha Mwanzo na inaelekea kumaliza kitabu cha Ufunuo. Unapata katika kitabu cha Mwanzo 14 Ibrahimu akienda kwa mfalme Melkizedek. Lakini pia Mwanzo 11 Nimrod amejenga mnara wa Babuloni. Wanaanza hapo. Babeli wameenda wakiexchange hivyo na Yerusalemu, miji miwili. Na hasa katika kitabu cha Danieli unakuja kuona Babeli anawashinda watu wa Jerusalem katika sura ya kwanza, lakini ukifika mwisho wa kitabu cha Danieli, Danieli 12, unaona Jerusalem inashinda Babeli na watu wa Mungu wakiwa wameshinda. Jerusalem imetajwa mara 669 katika Biblia. 669 times ndio imetajwa. Babeli umetajwa mara 287, 287 times katika Biblia. Katika Agano la Kale jina Babylon, katika Agano la Kale jina Babeli linamaanisha makufuru, linamaanisha kuchanganyikiwa, confusion, linamaanisha uabuduji wa miungu ya sanamu. Kwa Kiingereza tunasema idolatry. Inamaanisha uabuduji wa miungu ya sanamu. Inasimamia pia mateso, persecution kwa watu wa Mungu. Babeli kwa Wayahudi ilikuwa ni muungano wa maovu. It is the essence of evil. Ni umoja wa uovu ambao unaletwa na shetani kwa watu wa Mungu. Babeli ni adui kwa watu wa Mungu. Babeli ni dhambi ya kudumu katika dunia ya kusumbua watu wa Mungu. Ni hali ya kimwili, the carnality. Ni mambo ya uovu ambayo inaletwa na shetani. Lakini sasa Mungu anahakikisha kwetu ya kwamba ni vyema tuelewe, hata ingawa huu ni mji ambao unajulikana, lakini hukumu yake umeweza kuletwa. Kuna hukumu ambayo Mungu anaileta. Tunapozungumzia kuhusu huu Babyloni, usione tu ya kwamba ni mji. Ni kweli ilianza kama ni mji, ulianza kama mji katika mto wa ile Euphrates. Alafu ikaja ikawa Babeli is a city, wakati ule a city inayoonekana. Lakini katika Biblia imechukuliwa kuwa ya kwamba Babeli ni muungano wa kiroho wa uovu, ni muungano wa wapotovu. Na ndio unaona sasa kwa Wayahudi au katika Biblia it's a religious system, ni system ya kidini Babeli ambayo inakuja kupinga Ukristo. So ndio unaona ya kwamba sasa ni Babeli iliendelea, hata ingawa Jerusalem sasa iliisha, Babylon bado inaendelea. Lakini sasa Ukristo inakuja kushikana na Yerusalemu. Na kulingana na vile ambavyo inaonekana katika historia, kuna yule ambaye alianzisha hii mipango ya Babeli. Yule alianzisha mipango hii ya Babylon ni granddaughter, msichana mjukuu wa Nuhu. She was a great granddaughter wa Nuhu. Anaitwa Semiramis. Semiramis alikuwa ni mke wa Nimrod. Nimrod ndiye aliongoza watu kujenga mnara wa Babeli. Nimrod alikuwa a hunter, alijulikana sana wakati ule. Lakini Nimrod alikuja akafa. Alipokufa huyu Semiramis aliweza kuonekana ya kwamba ni mtu wa maana na anarudisha watu kwa umoja. Lakini wakati fulani baada ya bwana yake kufa, alijipata mjamzito, alikuwa mjamzito, na wazee wakamuita wakamuuliza, mume, tunajua aliendanga na uko mjamzito, maneno gani haya mama? Aliwajibu akawaambia ya kwamba haya maneno si ya uasherati, haya maneno si ya kutokuwa mwaminifu. Mimi niko mjamzito kupitia kwa miale ya jua, through the solar system. Bwana wangu alipokufa alienda akaishi na jua, na kila asubuhi yeye hutokea na anaenda kulala jioni, na akitokea asubuhi tunaamka, anatubariki, tunashinda naye, akienda kulala nasi tunajiandaa kwenda kulala. Kwa hivyo yeye alienda, ni Mungu, ni Mungu. Kwa hivyo hii mnaona ni nguvu ya miungu.
Katoto kalipozaliwa kalijulikana kama ni kamungu kandogo, ni katoto kamungu, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu. Akapewa jina Semiramis. Amina, akapewa jina za Tamuzu. Mama ni Semiramis, mtoto aliyezaliwa anaitwa Tamuzu yeye mwenyewe. Na huyu mtoto aliangaliwa kama ni mtoto wa miungu. Hata kuna wakati wanasema alikufa halafu akafufuka akarudi kuwa hai, huyu kijana ambaye ni wa Tamuzu. Huyu mama alipoenda walimchukua kana kwamba yeye pia ni Mungu. Na ndio unaona katika hali ya kuabudu miungu, yule ambaye anaitwa Baali, ambaye alikuwa pia anatoka laini ya Nimrod, ako na mke wake ambaye anaitwa Ashtoreth, ambaye ni moon god, ni mungu mwezi. Na ndio unaona hata Wayunani walipokuja kuleta ile miungu saba, mmoja wa miungu ni mwezi ambaye anajulikana kama mke wa jua, mke wa jua. Na unaona wakapewa siku zao. Jua akapewa Sunday, ndio inaitwa Sunday, Sun's Day, na mwezi akapewa Moon's Day. Kwa hivyo ndio unaona Monday. Hao wakawa. Sasa mambo ya kuabudu, kuwa na false religion ilianza kwa umbali sana. Kwa nini? Kwa sababu shetani alitaka aweze kuchanganya watu wa Mungu. Biblia imetaja mambo kati ya hayo na imeonyesha mambo ambayo yalikuwa yanaendelea. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Ezekieli, Ezekieli ni 8 fungu la 14. Ukisoma Ezekieli 8 fungu la 14 ana haya ya kutuelezea. Ezekieli ni 8 fungu la 14, soma hadi 16 kwa sasa. Ezekieli 8 fungu la 14 hadi fungu la 16 anasema hivi: ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini, na tazama, wanawake wameketi wakimulilia Tamuzi. Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya? Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo. Akanipeleka mpaka ua wa ndani ya nyumba ya Bwana, na tazama, mlango pa hekalo la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalo la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Neno linatuelezea kuhusu wanawake ambao walikuwa wanamlilia Tamuzi, na pia wanaume ambao wamelipatia hekalo la Mungu kisogo, wameelekeza nyuso zao kwa jua wakiliabudu jua. Kwa hivyo hali hii ya kuabudu miungu, hali hii ya kuabudu wale ambao hawajulikani ipo katika Biblia. Lakini sasa tulipokuwa tunaangalia katika unabii, katika Biblia, tulikuja kugundua ya kwamba tunaposoma kwa unabii, tunaposikia mwanamke, tayari tunajua ya kwamba mwanamke ni kanisa. Yesu anasema ana kanisa lake na analizungumzia, analiita binti wa Zayuni. Akizungumza na kanisa anamuita the daughter of Zion. Juzi tuliongea kuhusu mlima wa Zayuni wakati tulipokuwa tunaangalia Ufunuo 14 na tukaona wale wazee watu 144,000 walitiwa muhuri na Mungu wakiwa wamesimama katika mlima wa Zayuni. Na tukaangalia mafungu kadhaa na tukamalizia na Obadia 1 fungu la 17 inayozungumza kuhusu mlima wa ushindi. Yesu akiangalia kanisa lake analiita binti wa Zayuni. Makanisa ni mawili. Kuna kanisa ambalo ni binti wa Zayuni, anapatikana katika Ufunuo 12, na tulimuona amekanyanga mwezi, amejivika jua, ana taji ina nyota 12, na shetani anakasirikia huyu mwanamke. Mwanamke wa pili ni Ufunuo 17 ambaye tunasoma leo, lakini hakuna mahali utaona joka amemkasirikia. Yeye mwenyewe anajua mwanamke amepotoka, kwa hivyo hana taabu. Mafungu ukitaka kusoma yale yanakuelezea kuhusu mwanamke ni kanisa, soma Wakorintho wa pili 11 fungu la pili. Wakorintho wa pili 11 fungu la 10 na la kwanza na la pili. Na pia soma Waefeso 5 fungu la 22 linasema, Enyi wake watiini mabwana waume wenu. Fungu la 25 linasema enyi wa mabwana au wanaume wapendeni wake zenu. Akimalizia hayo maneno Paulo katika fungu la 32, hiyo ni Efeso, nimekwambia Waefeso 5 fungu la 22 na 25 na 32. Akimalizia anasema ya kwamba lakini hii ni siri kubwa ninayoongea habari zake, ila mimi ninanena kuhusu Kristo na kanisa. Kwa hivyo ukizungumza kuhusu mwanamke ni kanisa, aidha awe msafi au mtakatifu, awe pure au impure. Sasa katika Ufunuo hiyo 17 na fungu la 5 imetuelezea ya kwamba huyu ni mwanamke ambaye amekanyanga maji mengi, au amekalia mnyama ambaye amekanyanga maji mengi. Mwanamke ni kanisa na mnyama ni serikali na maji mengi ni watu wengi. In other words, huyu mwanamke is a universal character. Huyu mwanamke ni mtu ambaye anashirikisha ulimwengu mzima. Lakini huyu mwanamke usijidanganye ya kwamba ni kanisa moja, ni muungano, sio kanisa moja, lakini ni kanisa lililo na chanzo chake. Ningetaka nikupatie historia kidogo tunapozungumza kuhusu kanisa. Juzi nikakuelezea kanisa ambalo lilibadilisha mambo mengi sana yale Yesu mwenyewe alizungumzia, na nikakuelezea kuhusu historia ya falme katika kitabu cha Danieli 7. Tukaona mnyama wa kwanza ambaye ni simba anawakilisha serikali ya Babeli, na Wamedi na Wajemi wanapatikana kama mnyama wa pili wa dubu. Hiyo ni Danieli 7. Watatu mnyama alikuwa ni chui na anawakilisha serikali ya Wayunani. Na mnyama wa nne wa kutisha ni serikali ya Kirumi. The Roman Empire imefanya madhambi mengi sana, hata ingawa kuna uzuri. Hatusemi serikali ya Kirumi ni mbaya yote, lakini nazungumzia hali ya kiroho. Mengine kama infrastructure, barabara, mijengo, hospitali, mashule, mengine ni sawa. Mimi nazungumzia ya kiroho. Serikali ya Kirumi imegawanyika mara mbili. Kuna ile tunaita Imperial Rome, kuna ile tunaita Pagan Rumi ya kishenzi, na kuna Rumi ya kipapa. Wakati serikali ya Kirumi iliwashinda Wayunani mwaka wa 168 BC, waliweza kuchukua usukani na wakasonga mbele na mambo yaliyokuwako, lakini walikopa mengine kutoka serikali ya Kiyunani. Ni serikali hii ya Kirumi ilimuua Yesu. Wakati Yesu anauawa, hakukuwa na serikali ya kipapa, kulikuwa na serikali ya kishenzi. Ndio waliweza kutesa watoto wakauawa wakati wa Herode. Ni serikali ya Kirumi ilikuwa imefinya watu wa Mungu, na watu wa Mungu walisubiri Yesu awaokoe kutoka hizo shida. Lakini pia hii serikali ndiyo iliua wanafunzi wa Yesu, wakianza na Petero wakamuua. Ni wao walimuua Petero, wakamuangika kwa mti na kichwa kimening'inia chini, kichwa cha Petero, mwaka wa 57 AD. Na mwaka wa 67 AD wanaua Paulo, wanafunzi wanauawa mmoja kwa mmoja. Ni hii serikali ikiwa na Emperor Titus wanaangamiza mji wa Yerusalemu mwaka wa 70 AD. Serikali ya Kirumi ndiyo imetesa, ndiyo ilishika huyu Yohana ikamrusha katika kisima cha Patmos mwaka wa 94 AD. Na wakati Yohana alipokufa baadaye, hakuna maandishi mengine ya Biblia yaliandikwa. Serikali ya Kirumi ikaendelea kutesa watu wa Mungu. Mwaka wa 156 AD wakaua bishop wa Smyrna anaitwa Polycarp, walimuangika kwa mti akiwa 86 years old. Mwaka wa 303, 303 AD, serikali hii ya Kirumi ikiongozwa na Diocletian wakatesa kanisa, wakachoma kanisa, wakaua watu wa Mungu na Biblia zikatolewa mikononi mwa watu kwa miaka 10 mpaka mwaka wa 313 AD. 313 AD serikali hii mfalme huyu Diocletian alipotoka kwa uongozi, aliyefuata ni Emperor Constantino.
Constantine alikuwa anajulikana Pontifex Maximus. Hicho Kilatini Pontifex Maximus inamaanisha the greatest bridge builder, yani yule ambaye amejenga daraja kubwa, ambaye ni huyu Constantine. Lakini ukiangalia kwa historia, Pontifex Maximus ni title ilikuwa inachukuliwa na makuhani wakuu wa wakati ule. Constantine alipoingia akasimamisha kuuawa kwa Wakristo, kuchoma kwa makanisa, na watu wakarudishiwa neno wasome, na Constantine akajiunga na Wakristo. Constantine alikuwa aende apigane na ndugu yake, lakini akapata njozi, akaona jua na akaona ishara ya msalaba mbele zake, na akasema by this symbol we will conquer, tutashinda kwa ishara hii. Akaenda akapigana na ndugu yake na akamshinda, na kutoka wakati ule wakaichukua ishara ya msalaba ikiwa ndio inaongoza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho, kwa sababu by that symbol ndio inaleta ushindi. Konstantino alipoingia kanisani, Wakristo wakaona wana rafiki katika serikali, na mahubiri mengi yakaanza kubadilika polepole pole. Ni wakati wa Konstantino sabato ya Mungu ilibadilishwa kutoka siku ya Jumamosi ikawekwa siku ya Jumapili. Konstantino walifanya kazi na bishop aliyekuwa anajulikana kama Bishop Sylvester. Na sio Bishop Sylvester alikuwa wa kwanza kuleta mapendekezo ya kubadilisha sabato, hapana. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Victor mwaka wa 125 AD akajaribu ikashindikana. Baada ya miaka 50 in 175 AD Bishop mwingine anaitwa Sixtus akajaribu ikashindikana. Aliyeweza ni Sylvester. Sylvester wakakubaliana na Konstantino na sabato ya Mungu ikabadilishwa, siku ikatolewa kutoka Jumamosi ikawekwa siku ya Jumapili na ikawekwa sheria. Hiyo ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka wa 323 AD, 325 AD, samahani, July 3rd 325 AD ikawekwa, lakini si watu wote walifuatilia, na serikali ikaona watu wamekataa. Kwa hivyo kukawekwa sheria ya Jumapili ya kwanza, the first Sunday law, ikawekwa mwaka wa 333, 333 AD, the first Sunday law, sheria ya kwanza ya kuabudu, na wengi walishikwa, wengine wakauawa. Kukaendelea kukiwa kuzito. Baada ya miaka 50, 353, miaka 20, by 538 AD sheria ikatolewa. Yeyote ambaye ataonekana akifanya kazi hiyo siku atashikwa, na vitabu vikachukuliwa kutoka mikononi mwa watu ambao ni Biblia. Wakati huo sasa kanisa likapatikana. Konstantino akahamisha makao kutoka Rumi akapeleka Constantinople, ile inajulikana kama Istanbul leo. Ikahama pale, iliacha sasa pengo lililojazwa na kiongozi wa kanisa ambaye alikuja kuwekwa title ya Pope na akaitwa the Corrector of Heretics and the Father of Churches mwaka 538 AD, 538, na Emperor Justinian. Na walipofanya hivyo basi kanisa ikatengenezwa la dunia nzima, inaitwa Catholic. Catholic si ya Dar es Salaam. Katoliki ni inamaanisha universal. Kwa hivyo kukawa kuna kanisa la dunia nzima, hakukuwa na kanisa ingine. Kanisa lililokuwa wakati ule ni kanisa ambalo ni la Warumi, Catholics, na ndio wanaabudu Jumapili. Makanisa yakawa ni mawili, ya Jumamosi ya Sabato, na kukawa na ingine sasa ambayo ni ya Jumapili. Wakati kunaendelea hivyo, mwanaume Muhammad akazaliwa 570 AD. Alipozaliwa alikuja by 632 akatenga siku, na kukawa kuna siku pia ya Ijumaa ambayo watakuwa wanaiangalia kama ni siku ya Sabato. Na ndio unaona ikifika kwa Waislamu hawahesabu vile mnahesabu Sunday, Monday, Tuesday mpaka Saturday. Wanaanza na Saturday, Jumamosi, ili nayo yao iingie Ijumaa, siku takatifu. Ndio unaona yao Jumamosi, Jumapili, Jumatatu iende mpaka Jumasaba ambao ni Ijumaa. Zikawa sasa ni sabato tatu, tuchanganyikiwe kweli kweli.
Kukawa kuna ya Ijumaa na kuna Jumamosi na kuna Jumapili. Hata misalaba ni tatu. Kuna pande moja ya Yesu na pande nyingine, misalaba ni tatu. Hata Zekaria 13 fungu la 8 anasema dunia yote itapasuliwa mara tatu. Mara tatu. Utakatwa vipande, kundi mbili zitakatwa. Sio mimi nilisema, ni Biblia. Kwa hivyo usihofu, ni Biblia na uko nayo. Na kama hutaamini maneno yangu, enda kwa Google, enda kwa GPT, enda kwa AI. Siku hizi kuna AI. AI kako sawa sana. Enda tu ukaongereze. Hebu niambie nani alibadilisha Sabato? Kana kwambia yule mtu aliyebadilisha Sabato ni fulani. AI tunashukuru sana. Lakini sikia, huu muungano, wakati sasa dunia iko hivyo, turudi kule Rumi. Kanisa zimekuwa kwa miaka mingi sana, hilo kanisa likitawala mpaka mwaka wa 1054 AD, 1054, wakati kanisa la Katoliki lilipasuka na kuwa na mbili, kuna Eastern na Western, Eastern Orthodox na Western Orthodox. Ndio walikuwa wa kwanza kupasuka na wakaamua watakuwa na papa wao, wao wanakuanga na their own pope, lakini wale walibaki. Miaka kufika 1517 Martin Luther ametoka. Alipotoka kukatokea pia na wengine 1612 John Knox akatoka na Wesley na wengine, makanisa ikazidi ikaendelea. Lakini hata walipotoka hawakurudi kwa sabato ya Mungu siku ya Jumamosi. Kila kitu ambacho utapata kama utaenda au ulize catechism, inauliza ni kwa nini kanisa la Kikatoliki linajulikana kama ndilo kanisa la pekee. Jibu, kanisa la Katoliki ni mama ya makanisa yote. She is the mother, you are the daughters. Sasa anaomba Papa, anaomba kila tarehe 18 mpaka 25 Januari ya kila mwaka, anaombea kila kikundi kirudi, kila kikundi kirudi, kila kikundi kirudi, kila kikundi kirudi, kila kikundi kabla Yesu hajarudi, ili kuwe na kanisa moja. Kile ambacho kinaonyesha ya kwamba wana uwezo ni siku ya Jumapili, ambayo ukisoma katika neno na unabii tulisoma hapa, ndiyo alama ya mnyama siku hiyo. Lakini alama ya mnyama watakaotakikana wajulikane ni wa hiyo serikali, ndiyo kutakuwa na 666 chapa ya mnyama yule. Kwa hivyo muungano huu, wakati makanisa yalitoka kwa huyu mama ambaye ni kanisa, watakuja kurudi, watakuja kurudi. Ukisoma catechism inasema ya kwamba sio tu Protestant watarudi, hata na Waislamu watarudi, hata na Wayahudi watarudi. Dunia nzima tutamalizia dunia na siku ya Jumapili ambayo itawekwa sheria ambayo watu watauawa kwa kukataa kuitii, na itakuja na inakuja. Na kwa hivyo wakati tunapoangalia kanisa hili vile limeendelea katika kitabu hiki cha Ufunuo 17, kanisa hili linasemekana ya kwamba limenyesha watu mvinyo ya uasherati wake. Kwa nini hili kanisa linasemekana lina uasherati? Sio uasherati wa kimwili, la hasha, ni uasherati wa kiroho. Wakati ambako unaona ya kwamba watu wa Mungu badala ya kupewa the pure gospel kuliko au badala ya kupewa neno vile lilivyo, hilo neno limechanganyikana na uongo, limechanganyikana na mambo mengi. Mnyama ambaye hili kanisa linakalia ni serikali. Mnyama huyu wa Ufunuo 13 ambaye tunasema ni mnyama, ni mnyama gani? Ni serikali ya Europa. Nitakwambia hivi punde kidogo ni akina nani. Kwa hivyo, na huyu ni yule mnyama wa Ufunuo 13. Huyu mama amemkalia ni yule yule bado. Huyu mnyama wa Ufunuo 13 tulimwangalia na tukaona ya kwamba ndiye ambaye atasupport huyu kanisa. Kanisa halitafaulu mpaka lipate support ya serikali, na hii serikali ya Europa haitafaulu mpaka ipate support ya serikali ya Marekani, Amerika. Katika Ufunuo 13 kuna Europa na kuna Marekani na kuna mama sasa ambaye atawakalia, kanisa itawakalia. Wanawake ni wawili katika Ufunuo, yule wa 12 na yule wa 17.
Ambaye 12 anasimamia Israeli na huyu wa 17 anasimamia mafundisho ya uongo. Tunaposema juu ya makanisa, hatuzungumzii kanisa fulani, tunazungumzia kanisa ambalo limefundisha mafundisho ambayo sio ya Biblia. Na sio tu ya makanisa, duniani kuna religions. Duniani kuna 13 major religions ambao unazipata. Unapata kuna Christianity, kuna Judaism, kuna Islam, kuna Taoism, kuna Confucianism, zote ziko pamoja. Kuna Buddhism, kuna Hinduism. Haya wote ni religions. Religions zinamtafuta Mungu. Mungu anatutafuta, lakini kila watu wanatafuta. Mungu amepeana Biblia yake. Na hawa wanawake wawili wako in confrontation, wako katika upingamizi, ni competitors wawili, kwa sababu huyu alipatikana aje ya compete, ashindane na kanisa la Mungu. Na sio tu kucompete na kanisa la Mungu, lakini pia anampinga Kristo. Anampinga Kristo huyu Ufunuo 17. Na ndio anasema huyu mama hautamjua sababu ana jina la siri, lakini hilo jina la siri limeandikwa ya kwamba yeye ni Babeli mkuu, mama wa makahaba. This is a religion of the world system ambayo inachanganya watu wa Mungu. Na ni lazima tuweze kuelewa ni wapi ambako tumenyweshwa. Kuna mambo kanisa hili limefundisha watu ambayo watu wamekaa kama ni walevi, hata wanaweza wakakuua. Si lazima Biblia iseme, wakiamini umewambia vile Biblia inasema, unasikia wanakuogopesha na wanakutwanga. Kuna wengine wamelimwa, hata wengine wameuawa. Biblia inasema ya kwamba huyu mwanamke alikuwa mlevi na macho yake ni mekundu kwa sababu amekunywa damu ya watu wa Mungu, the martyrs, na anafurahia kuwaua na umwagikaji wa damu. Hii serikali, Yohana alipoangalia akashangaa, inawezekanaje? Aliambiwa njoo huku nikuonyeshe siri ya huyu mwanamke, ako jangwani. Kwa nini ako jangwani? Kwa sababu hakuna kitu utapata jangwani. Kuna uhaba wa neno la Mungu. There is the scarcity of the word of the Lord. And kuna a lot of errors, makosa mengi sana ambayo yamepewa watu na watu wanajikuta wanafuata makosa badala ya ukweli. Historia ya Kikatoliki, kuna huyu anaitwa Queen Mary ambaye alitawala Ulaya. Andika hiyo uende ukafanye research yako. Anaitwa Queen Mary. Mwaka ni 1555 mpaka 1558 for 3 years. Enda uone, enda uangalie kwa research yako, uone what Queen Mary did. She killed over 300 plus Christians. Wakristo zaidi ya 300 waliuawa kwa sababu ya kukiri Yesu na kusoma neno na kusimamia vile neno limesema. Huyu mwanamke ni kanisa. Mnyama amekalia ni serikali ya Kirumi, iko na vichwa saba. Nitakwambia tu hivi karibuni inamaanisha nini. Lakini neno limesema ya kwamba huyu mnyama uliyemuona alikuwako, naye hayuko, na atakuja kuwa. Lakini atakapokuja atatawala kwa muda mfupi, na akitawala atapelekwa katika kuangamizwa. Hii ni perdition. Kanisa hili ambalo limeweza kutawala utawala ambao ni wa uongo, inasemekana ya kwamba limekalia mnyama aliye na vichwa saba. Hizi vichwa saba, Ufunuo imetuambia ya kwamba ni milima saba. Ni milima saba, lakini pia hiyo milima ni uongozi. Ukigoogle na kutuma kwa Google, kwa sababu labda hutaamini Biblia kwa sababu haijasema au imesema, enda ugoogle, uulize Google au AI au GPT, uiulize serikali ya Rumi imejengwa juu ya milima mingapi? It will answer you right clearly, milima saba. Rumi ilijengwa katikati au on seven mountains, milima saba. Milima hiyo saba, ya kwanza inaitwa Palatine Hill. Hata ukisikia ni hiyo, ukisoma Greek jina linalotumika hapa is a mountain, lakini utaipata tu inasemekana ni hiyo. So utapata kuna Palatine Hill, utapata kuna Capitoline Hill ambayo iko katika imezingira hii serikali ya Kirumi. Kuna ingine inaitwa Aventine Hill, Aventino.
Na kuna ingine inaitwa Celian Hill. Kuna Esquiline Hill, milima saba, Viminal Hill na Quirino Hill. Hiyo ni milima ambayo imezunguka serikali ya Kirumi. Tunapoangalia historia, the only government, serikali ambayo ina fit description ya Ufunuo 17 ni serikali ya Kirumi, ya kishenzi na ya kipapa. Hakuna serikali ingine inayofit. Unaposoma katika Danieli 2 fungu la 35 inasema hii mlima ni serikali. Mlima ni serikali. Kwa hivyo hii milima saba pia itakuwa ni serikali, ni muungano. Na ndio inasemekana ya kwamba ni falme saba ambao wana ufalme. Lakini pia ikasema katika fungu la 10 ya kwamba watano wameanguka na mmoja yupo na mwingine atakuja. Hao ni saba. Watano wameanguka na mmoja yuko na mwingine atakuja. Kumbuka Yohana anaandika mwaka wa 94 AD. Ni serikali gani ilikuwa inatawala? Ya Kirumi. Kirumi gani? Pagan Rome, Rumi ya kishenzi. Kwa hivyo kama ndiyo inatawala, Yohana anasema iko hiyo iko, basi lazima kuwe kuna watano wameanguka. Hawa wameanguka watano ni akina nani? Ukirudi nyuma, serikali zile zimepita. Kama ako hapa na serikali ya Kirumi iliyokuwa hapo mbele ni ya Wayunani, na ingine ni ya Wamedi na Wajemi, na ingine ni ya Babeli. Iliyokuwa mbele ya Babeli ni Waasiria, na iliyokuwa mbele ya Waasiria ni Misri. The oldest kingdom, ancient Misri. Wakati wa mfalme aliyekuwa tawala wakati ule anaitwa Emperor Nico wa Misri, walishindana lakini alishindwa na Washuru ambao ni Assyrians. Wassyrians walikuja wakaondolewa na Wababeli, Wababeli wakaondolewa na Wamedi na Wajemi, wakaondolewa na Wayunani. Sasa wale wako ni Warumi. Yohana anasema Warumi wako watano wameanguka, lakini kuna mwingine anakuja, kwa sababu mwaka wa 476 AD serikali ya Kirumi ilikuja ikapasuka na kukatokea zingine saba. Na katika hizo saba kukatokea mmoja ambaye ana nguvu kuliko wengine wote, ambaye ni mpinga Kristo, the Antichrist, anayefundisha mafundisho ambayo si ya kibiblia. Na ndiye huyo sasa serikali ya Kirumi ya kipapa anasemekana alikuwa na hakuwa na atakuwa. Hiyo inamaanisha nini? Wakati serikali ya Kirumi inaongozwa na papa, ndio watu pia wengine wakauawa na wakakimbia. Wakristo walikimbia kati ya mwaka wa 538 AD mpaka mwaka wa 1798 AD. Hiyo inaitwa zama za giza, ni miaka 1260. Wakristo walitoroka, wale waliopona wakajikuta Amerika na wakaanzisha serikali pale, na ni mnyama aliyetoka katika nchi. Kwa nini walikimbia? Kwa sababu serikali ya wakati ule, kiongozi wa kanisa ni kiongozi wa serikali. Waamerika walipoanza wakataka kukataa hilo. Kwa hivyo kiongozi wa serikali sio kiongozi wa dini, na kiongozi wa dini si kiongozi wa serikali. Wakatenga hayo mambo mawili. Sasa wakati huu wa utawala huu wa zama za giza, mwaka wa 1798 Pope Pius wa sita alishikwa na General Berthier aliyekuwa anamfanyia huyu Napoleon kwa wakati wa French Revolution. Na alipomshika basi kanisa likawa limepigwa pigo la kifo. Kwa hivyo kutoka wakati wa 1798 akawa hayuko, alikuwako, lakini kutoka 1798 mpaka mwaka wa 1892 ikarudi, I mean 1929, samahani, mpaka mwaka wa 1929 mamlaka ya dini ya kipapa yakarudishwa. Alikuwako kabla ya 1798, after 1798 hayuko mpaka 1929 tena akarudia. Hakuna serikali ingine ambayo ina fit mambo haya. Hawa saba, I mean hizi pembe 10 ni serikali 10. Wakati unaangalia Danieli 2, sanamu ya mnyama vidole 10. Mnyama wa Danieli 7 fungu la 8, I mean fungu la 7 na 8, pembe 10. Ukiangalia njoka Ufunuo 12, Pembe 10. Ukiangalia mnyama wa Ufunuo 13 fungu la kwanza na la pili, pembe 10. Mnyama huyu amekaliwa na mwanamke, ana pembe 10. Hizi pembe 10 zinarudi pale nyuma ambazo tuliangalia katika Danieli, tukaona kuna Uingereza ambao walijulikana kama Anglo-Saxons, kuna Ufaransa, kuna Ujerumani, kuna Uhispania, kuna Ureno, kuna Uswisi, kuna Italia ya kaskazini, kuna Italia yenyewe, kuna pia Afrika ya kaskazini ambao wanaitwa Vandals, na kulikuwa na Heruli ambao walipotea, au ni Waitalia wale walipotea. 10 walikuwa 10, lakini pembe mdogo walipotoka, hii serikali ya kanisa ilipokuja ikang'oa hao watatu. Alipong'oa watatu wakabaki saba pamoja naye wanane, lakini Ufunuo imesema ya kwamba ni mmoja wa wale saba na pia ni wanane ambaye pia analikufuru jina la Mungu. Ni nani ambaye anayeitwa Babeli? Hii kanisa moja itazama wengine wote ambao ni apostate churches, makanisa ambayo yamekataa kufuata neno la Mungu, ndiyo hiyo inaitwa Babeli. Ndiyo hiyo inaitwa Babeli, ikiongozwa na dini ya Kirumi ambao pia walikuja wakabadili mambo mengi sana, na wamebadilisha mambo mengi tu, na ndio unaona huyu mwanamke ana kikombe mkononi mwake, ana kikombe ambayo ananywesha watu mvinyo yake. Swali ni hili, hiki kikombe kinanywesha watu mvinyo kinasimamia nini? Kinasimamia mafundisho ambayo watu wengi wanafundishwa ambayo ni ya uongo. Kuna mafunzo mengi sana ambayo tumeyapitia, na utaona watu wamefundishwa lakini hawataki kusoma Biblia, wanataka ile ilikuwa. Lakini lengo letu katika Darnet event ya 2025 ni urudi katika Biblia. Ndio ninakupatia mafungu haya yote ukajisomee. Hata ninakuongeza mengine, naona hujatosheka usiku ya leo. Kuna mengine nitakuongeza. Kikombe hiki cha mwanamke ni nini? Ni mafundisho maovu yaliyopotoka anayofundisha. Fundisho moja linasema nini? Sheria za Mungu ziliisha. Lakini Biblia inasema nini? Mathayo ni 5 fungu la 17 na Luka 16 fungu la 17 ya kwamba neno la Mungu ni la milele na hakuna wakati litabadilishwa. Wakafundisha fundisho lingine, watu wakifa wanaenda pagatorio, wanaenda paradiso, wanaenda limbo, wanaenda jehanamu. Biblia inasema nini? Ukifa unalala usingizi wa mauti mpaka Yesu atakaporejea tena akuamshe. Wakafundisha watu wenye dhambi wakifa wanachomwa na moto wa milele. Biblia inasema hakuna moto wa milele saa hii, moto utakuja. Kitabu ni Ufunuo 20 fungu la 5 hadi fungu la 7. Wakafundisha ya kwamba siku ya Jumapili ni sabato ya Mungu takatifu. Biblia inasema siku ya Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Ni wapi utasoma ya kwamba siku ya Jumapili ni siku ya kwanza ya juma? Ni katika male mafungu tulisoma wakati ule mwingine, kitabu cha Mathayo 27 na 28, kitabu cha Mariko 16 na 16, Luka 23 na 24, Yohana 19 na 20. Yote itakuelezea kuhusu Sabato. Na zaidi ya yote, Sabato imezungumzwa kwa Biblia kwa mara 172, 172 times, na Jumapili imetajwa mara 8 peke yake. Imetajwa wapi? Luka 24 fungu la kwanza na la pili. Imetajwa katika Mariko, Mathayo 28 fungu la kwanza. Imetajwa katika Mariko 16 fungu la kwanza hadi fungu la tatu. Mariko 16 fungu la 9. Yohana 20 fungu la kwanza. Yohana 20 fungu la 19. Wakorintho wa kwanza 16 fungu la kwanza na la pili. Na Matendo ya Mitume 20 fungu la 7. Pastor, si unakimbia sana? Kwa sababu utarudia kwa YouTube, utaiona vizuri ukiwa una post tu. Lakini kwa sasa elewa hivi ya kwamba Sabato ya Mungu imetajwa. Ukisoma Matendo ya Mitume 13 fungu la 14, watu wa Antiokia wa Yunani waliabudu Sabato. Matendo ya Mitume 15 fungu la 21, Sabato ikaabudiwa kule Yerusalemu.
Wafilipi wakaabudu Sabato siku ya Sabato, Matendo ya Mitume 16 fungu la 13. Na Wafilipi waliabudu siku ya Sabato, Matendo ya Mitume 16 fungu la 13. Wathesalonike waliabudu Sabato, Matendo ya Mitume 17 fungu la kwanza hadi la 3. Wakorintho wakaweza pia kuabudu Sabato, Matendo ya Mitume 18 fungu la kwanza na fungu la 4. Na Yohana Patmos aliabudu Sabato. Ufunuo ni 1 fungu la 10. Kesho nitaendelea, sababu sikumaliza na nitaachia hapo, lazima niendelee. Kuna kakitu nataka kusema kesho, kakitu tu ambao sitaki kusema saa hii. Sawa sawa. Christmas ndio tunaongea kesho ili nimalize hii. So kesho nitarudi nyuma kidogo ili tuongee juu ya hiki kikombe cha mama. Unajua mama akikupatia chakula hutakataa. Kwa hivyo mama amepatiana kikombe. Kama kuna kikombe tunafaa kukataa ni hiki cha mama huyu wa Ufunuo 17. Hata hivyo Bwana aweze kuwabariki kwa hilo neno, na ninawauliza tusimame tupate maombi. Tusimame tupate maombi. Kama kuna mtu miongoni mwetu ambaye angependa kujitoa wakfu kwa Yesu Kristo na amkubali Yesu kuwa Bwana na mwombezi wa Mwokozi wa maisha yake, na kuomba pia usonge mbele. Njoo mbele tuweze kuomba pamoja nawe. Njoo tu tuweze kuomba pamoja. Kama uko hapa ungetaka ubatizwe, ungetaka kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na mwombezi wa maisha yako, naomba ya kwamba uje mbele. Njoo mbele tu. Njoo mbele tu. Njoo tu, njoo tu. Asante sana, asante sana kwa wale wanakuja. Hakuna siku Mungu atakosa watu wake. Hata niwe kama ni wewe peke yako, tunakusubiri. Hata uko peke yako, asante sana, Bwana akubariki sana dadangu. Asante sana ndugu yangu, Bwana akubariki. Asante sana, Bwana akubariki. Naomba wale mko hapa, kama uko hapa na ungeomba hata wewe uhesabiwe na wale watakaobatizwa, iwe ni sabato ya leo, iwe ni sabato nyingine, njoo tuweze kuomba pamoja. Njooni tuweze kuomba pamoja. Njooni tuweze kuomba pamoja. Njoo, njoo tuombe pamoja. Njoo tuombe pamoja. Asante sana. Jipeane kwa Yesu. Ukweli umesemwa na huo ukweli usipotee. Huo ukweli ni wako. Ufuate huo ukweli. Kama unaona kweli maisha ya dunia haya yatakupoteza, Yesu ameweka mikono yake wazi, anakusubiri wewe. Njoo mama, njoo kaka, njoo, njoo, njoo dada yangu tuombe pamoja. Njoo ndugu yangu tuombe. Asante sana. Asante sana wale mnakuja. Nitawasubiri jamani. Njooni tuombe pamoja. Njooni sababu Yesu anawangojea. Asante sana mama. Asante sana, Bwana akubariki sana. Ninajua bado kuna mwingine, bado unamenyana na uamuzi, unamenyana tu, unashindwa uje usije. Amua tu, njoo. Hakuna hasara utapata kuja kwa Yesu. Asante sana dadangu, Bwana akubariki. Ukija kwa Yesu hakuna hasara. Ukija kwa Yesu ni faida na uzima wa milele. Hautagairi ulijitoa, utaishi ukimeshukuru ya kwamba ulijitoa. Kama uko barabarani na unasikia sauti hii na ungetaka kujitoa kwa Yesu, na kuuliza, njoo pia tuweze kuomba pamoja. Kama uko hapa ndani, njoo, fika mbele, usifike nusu, fika mbele. Njoo tu, ulikuja, Yesu alikuleta, umefika kanisani, umesikia injili, ujumbe umekunywa, wakati wa kufanya kazi na huo ujumbe ni sasa. Njoo. Asante sana ndugu yangu, Bwana akubariki. Asante sana. Nani mwingine amebaki? Niko karibu kufunga wito, niko karibu kufunga wito, niko karibu kufunga wito. Sitaki nikusumbue sana, lakini nakuuliza tu, kama uko, mpatie Yesu nafasi. Mpatie nafasi tu. Mpatie tu nafasi kwa roho yako. Mwambie Yesu, tawala maisha yangu. Asante sana dadangu, Bwana akubariki sana. Nani mwingine amebaki kabla hatujafunga? Nani amebaki? Nani amebaki? Nani amebaki? Njoo, njoo, njoo tu, nitakusubiri. Njoo. Kama huwezi, mwambie aliyesimama kando yako akulete, akufikishe tu hapa mbele. Njoo. Nani amebaki? Asante sana, asante sana ndugu yangu, Bwana akubariki sana kwa kufika. Asante sana, Bwana akubariki sana kwa kufika. Asante sana, asante sana. Asante sana.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu na Mungu Mwenyezi, uliyetukuka kuliko viumbe vyote, uliye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, uliyetuumba na uliyetukomboa msalabani, tunakulilia jioni ya leo na tunaliitia jina lako kwa vile Bwana umetuwezesha kuwa wana na binti wa mfalme. Asante Yesu kwa sababu hakika umetenda. Asante Yesu kwa sababu hakika umewaita wale ambao ulistahili kuita jioni ya leo. Tunawaona hawa ambao wamekuja hapa mbele mibarani, na tunajua kuna wengine pia walio mbali ambao pia wanasikia ujumbe huu na wanafuatilia mahali pote walipo, ukawakumbuke, na pia Bwana ujiitie wengi katika zizi lako. Wakati wa mavuno ndio huu, hebu tuweze kuvunwa nawe Yesu. Na wale ambao tulioamini kitambo, twaomba utupatie udumisho wa hiyo imani na tuweze kusimama imara hata misukosuko ikizidi katika dunia. Tunaamini ya kwamba utaendelea kutubariki na utaendelea kuwa nasi sasa na hata milele. Na wakati tutakapokuwa tunatawanyika na tunaondoka kwenda makwetu, twaomba ya kwamba ututenganishe tu miili, mbali roho zifungwe na kamba za upendo. Tuweke katika nira yako Yesu na tuwe chini ya ulinzi wa Yesu Kristo. Tuwezeshe kulisoma neno la Bwana na zaidi ya yote kulikubali na kulifuata. Hivyo basi kila wakati tunapokuja hapa, hata zile siku zimebaki, jiletee wengi na jitie wengi katika zizi lako. Na hii tunaomba tukijua umesikia maombi yetu na umeajibu, kwani tumeomba kupitia kwa jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na muombezi wetu. Amina.